Nyimbo yetu nzuri, sema tu sauti imenikauka, lakini kwenye hii beat najua utani. Basi hii dunia yako nimeingia kwenye chuo, lakini mdogo wangu Diamond umevamia mtungi wa vibwengo.
Hamna.
Napiga vesi sugunyo. Napiga na kupiga kama ngoma. Diamond nakwambia, Diamond umeingia mtungi wa vibwengo. Nakupiga kama ngoma. Nimeshamaliza kuandika verse yangu, nataka kuingiza lakini sauti yangu imekauka.
Nakujiunza chakwa.
Nimeshamaliza. Sema verse yako itakuwa kali humo jamani. Ndo
Oh, eti nitakufa kwa kuni wewe utaishi milele, nipo stafuta wanandikwa mwenyewe.
tume. Simbi na wewe. Simbi na wewe.
Tizo la shalasha tu. Najua anakuoja siimba Bongo Flava muda mrefu nazipendaga Bongo Flava.
Simbi na wewe. Ukinikamia huimbi humu ndani. Maana haiwezekani, nataka kuua kipaji cha mtu nizike basi wewe anza.
Maana kufanya vitu vizuri.
Lakini hata ukianza kwa maneno hayo tu uliofungua.
Ah, nianze vipi? Ah, za ndo nini sasa?
Na
Yes, na hivyo ndivyo ulivyotoka kutazama kipande ama video clip ambayo inawaonesha Queen wa WCB Zuchu pamoja na mpenzi wake Diamond Platnumz, ambaye kwa upande mwingine unaweza kusema kwamba ni bosi wake. Na kwa sasa hivi kama tunavyofahamu ni kwamba wako na hit song ambao kwa sasa hivi Top of the Town, ngoma ambayo ina trend kwa sasa hivi ni ngoma yao ya Wale Wale ambayo inatoka kwenye album ya Peace and Money, ambayo ni album yake Zuchu ambayo inakaribia kutoka, na sasa hizi ameshaanza kurelease zile tracklist ambazo zinatarajiwa kutoka kwenye hiyo album ambayo itakuwemo, na miongoni mwa nyimbo ambayo itakuwa kwenye hiyo album ni pamoja na hiyo ngoma ya Wale Wale ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz, na ngoma mpaka sasa hivi iko na siku 3 tangu iweze kuachiwa, lakini ina views ama watazamaji takriban 594,000 kule kwenye upande wa YouTube, na inashika namba 3 on trending. Na nikukumbusha tu kwamba ngoma ambayo inashika namba 1 on trending ni ngoma ya kwake mwenyewe Zuchu, ngoma yake ile video ya Antena ndio inashika nafasi ya kwanza kwenye upande wa YouTube, lakini ngoma ya pili ni ngoma ya kwake D-Voice pamoja na Mbosso Khan, lakini pia ngoma ya tatu ndo ngoma ya Wale Wale ambayo hii tumetoka kuizungumzia hapa, ndo kwanza ina siku 3, lakini ipo namba 3 on trending kwenye upande wa YouTube. Na kama unavyofahamu kwamba wawili hawa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wakiachia mangoma yanakuwa ni ma hit song kweli kweli, na mangoma huwa yanakuwa yanaenda. So tuendelee kusubiria kuhusiana na hiyo album ambayo inakaribia kutoka, lakini pia nataka nikuambie tu kwamba zile moment kabla ya hii ngoma haijatoka, ilikuwa wakati Zuchu yupo studio, anaonekana kwamba alikuwa ni mtu ambaye kwanza alikuwa ni muoga wa kumuonesha Diamond verse yake, kwa sababu inafahamika ama imezoeleka kwa watu wengi sana, Diamond akiingia kwenye ngoma yako kama ukiwa umemshirikisha, basi utajua kwamba yeye ataua zaidi yako. So hiyo pia ilikuwa ni hofu kwake Zuchu kuona kwamba Diamond Platnumz anaweza akamfunika kwa verse ambayo ameitoa, na Diamond Platnumz hakuwepo, so ilibidi Zuchu aweze kumpigia video call ili waweze kuwasiliana, lakini pia pengine aweze kumuimbia na kuweza kumuoneshea zile verses au chorus ambazo amekuwa ameziweka kwenye hiyo hit song ya Wale Wale. So she was afraid, actually alikuwa anaogopa kuweza kumuoneshea zile verse ama mistari yake ambayo tayari amekwisha kuiandika. And by the way, wakati akiwa anaimba akaanza kumwambia kwamba oh, kwa hicho kipande tu ambacho umekisema hapo, I'm afraid kwamba utakuwa umeua zaidi na utakuwa umekamia sana kwenye nyimbo yangu. So ilikuwa ni utani na moment fulani hivi za studio ambazo zilikuwa zime trend pale, ambazo zilikuwa zimeenea na mambo mengine yalikuwa fresh. So nakuachia kipande kifupi ambacho utakwenda kukiangalia kuhusiana na vile ambavyo Zuchu alikuwa studio, zile moment za studio pamoja na Diamond Platnumz ambaye hakuwepo. Actually ilibidi ampigie simu video call ili waweze kuwasiliana.
Baby nisikie. Uishika hii mkushaje mtandaoni.
si ndo naitafuta hiyo chorus yangu.
Unakuta chakula sino pao kacheke. Na kuna kitu kingine unakifanya cha kuchekesha taifa. Cha kutabasamisha mtoto na blush. Kuna blush kwa sipati zako.
Na blush nini? Ni blush nini? Da, verse yangu inabidi tuiandike upya. Niandike upya kwa kipande hiko tu chote kishaua verse yangu nzima.
Ah ah. Jamani mpe nisikie.
Sijairekodi hapa, ndo nimemaliza kuiandika.
Ah ah. Wewe nisikie sasa.
Nimeanza hivi. Aya, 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 ulivyonipiga juju, ulidhani nitagwaya.
Mbona nasema nisikie?
Hivi kama mrongo. Baada ya kuimba kitu chako serious hivyo, kwa hiki kinachofuata na kinanifanya sikuimbie mimi. Haya, acha nijiamini.
Bana.
Ayayayaya, ulivyonipiga juju, ulidhani nitagwaya mbichwa kama mrungu. Ayayayaya, eti nile chukuchuku, mambo yangu yako sawa, nishashiba kukukuku, zote ni choyo na sijali, ndiyo sina waumiza. E Mungu wangu, tafadhali kaa